Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba sura ya mwanaume kabla ya tendo la ndoa na baada ya tendo la ndoa, lakini pia hapo hapo sura ya mwanamke kabla ya tendo la ndoa na baada ya tendo la ndoa. Nataka nikuoneshe, nikufundishe juu ya sura hizi ili usije ukajikuta sasa unapata madhara. Sura ya mwanaume kabla ya kushiriki tendo la ndoa inakuwa ni sura ya unyenyekevu, sura ya utii, sura ya kujali, sura ya kupenda, sura ya kuzimika, sura ya kuhitaji na kujitoa na kuumia kwa ajili ya kitu. Sura ya mwanamume huyo huyo baada ya tendo la ndoa ni sura ya dharau, kupotezea, kupiga teke kitu na kutokililia kitu. Ni sura ambayo sasa inabadilika kutoka kwenye kuhitaji, inatoka kwenye